Mahega TV.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unayeendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kukiachilia katika siku hii ya leo, sio kwa akili zetu wala sio kwa ufahamu wetu, bali ni kwa mapenzi na neema ya Mwenyezi Mungu. Pia namshukuru Mungu kupitia wewe ambaye unachukua muda wako, unachukua MB zako ili uweze kunisikiliza na kunitazama. Hivyo endelea kubaki hapo hapo. Kuna baraka ambazo Mungu ameziandaa kupitia hii video. Kuna muujiza wako utaenda kupokea. Kila siku waga nasema usiwe na haraka ya kutoka kwenye neno la Mungu. Vumilia hadi dakika ya mwisho kupitia hii video. Yawezekana muujiza wako, baraka zako zipo mwishoni. Sasa unapopita tu unaondoka, unapishana na muujiza wako. Vumilia, usikilize nini ambacho Mungu amekileta juu ya maisha yako. Yawezekana kuna sehemu umekwama, kupitia hiki ambacho Mungu amekiandaa, basi kikawa daraja la kuweza kukuvusha wewe na kusonga mbele. Najua leo ni siku ya tatu ambayo tunaendelea na somo letu, somo la kwamba Mungu mambo anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Ni somo ambalo leo tunaingia kipengele cha pili. Nasema ya kwamba mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Unapookoka kuna mambo ambayo Mungu anataka kuyaona kupitia kwa huyo mtu ambaye ameokoka. Sasa tuliweza kuangalia kipengele namba 1 na tukaweza pia kuangalia kipengele namba 2. Sasa wewe ambaye labda leo ndio umepata nafasi ya kunifuatilia, basi shuka chini ya hii video unayosikiliza sasa hivi. Kuna masomo hapo mawili ambayo yametangulia. Leo tupo katika somo la tatu. Unaweza ukachukua muda wako taratibu ukawa unasikiliza kila siku somo moja moja ili upate kuelewa sana. Hii sio movie ambayo labda tuseme unakimbizana dakika au sio season hii. Hapana, ni kitu ambacho unaweza ukakichukua leo ukakisikiliza leo kesho, ambacho kina uwezo wa kujenga na hakitakuja kufutika katika video hii au katika channel hii, kitaendelea kubaki. Kwa hiyo unaweza ukakichukua leo au ukakisikiliza ukaona, na kesho tena hicho hicho ukakisikiliza kile cha kwanza, basi utapata muujiza wako. Pia utaingia cha pili, utasikiliza, utapata muujiza wako. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kwamba sijui nitawahi. Somo lina vipengele kama vitatu, vinne, vitano hivi. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kwamba niende nao sambamba. Kuwa na amani. Nataka ujifunze taratibu taratibu ili upate kuelewa, sio tukimbizane. Hii sio season. Kwa hiyo leo tunaingia kipengele namba 3 ambacho nilikuahidi ya kwamba tuangalie nini ambacho Mungu anatusihi au anatakiwa akione baada ya mtu kuokoka au baada ya mtu kuzaliwa mara ya pili. Sasa somo letu linasema ya kwamba mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Tunaingia kipengele namba 3. Kipengele namba 3 kinasemaje? Kipengele namba 3 kinasema ya kwamba unakuwa kiroho kila siku. Unakuwa kiroho kila siku. Yaani baada ya kuokoka, kitu kinachotakiwa kifanyike ni kila siku kukua kiroho. Yaani lazima kila siku kunapopambazuka uwe umechanua, yani unachanua kila kunapoitwa leo. Kwa hiyo tuliweza kuangalia kipengele namba 1, tulisema ya kwamba unapookoka, kitu cha kwanza tunataka tuone mabadiliko ya kila eneo kwenye maisha yako. Yaani kila kinachokuhusu wewe, kama kilikuwa kina utukufu, basi inatakiwa kibadilike kimoja kimoja. Hapo ndo tunaanza kuona kweli ameweza kuamua sasa kwamba anataka kuokoka. Lakini tukaangalia kipengele namba 2 kwamba unapookoka lazima uweze kuishinda dhambi na uweze kukaa katika maisha ya nini? Ya utakatifu.
Sasa leo tunakuja kuangalia kipengele namba 3 ya kwamba unapoweza kuokoka ni lazima wewe kila kunapoitwa leo uwe unachanua. Sasa tatizo moja ambalo tupo nalo kwa sasa hivi katika kanisa la sasa hivi ni kwamba Wakristo wengi ambao tupo kanisani hatukui kiroho, yani tumedumaa, tuko vile vile. Jinsi nilivyokuwa mwaka jana ndivyo jinsi nilivyokuwa mwaka huu. Yaani tumeshindwa kukua kiroho, bali tumebaki vile vile kila kunapoitwa leo. Na ndio maana tumeshindwa kuenenda kama jinsi Mungu anavyotaka, kwa sababu hatujitoi ili tuweze kukua kiroho zaidi na zaidi. Unajua, unapopanda mbegu au unapopanda mti au unapopanda kitu chochote, lazima matarajio ya kwamba kikue. Ukipanda mahindi, lazima kila kunapoitwa leo kinazidi kuchanua, kinazidi kukua. Ukiona hilo hindi lina wiki moja halioti, basi inabidi upande tena jingine. Na ukiona wiki moja hilo hindi lipo pale pale limedumaa, kinachotakiwa ni kufanyaje? Ni kuliondoa. Kwa hiyo kila kitu unachokiona hapa duniani ambacho kinatakiwa kiumbe chochote, kiwe kiumbe, mnyama, lazima kila kitu kikue. Kila kunapoitwa leo lazima kichanue. Sasa sisi Wakristo ambao tupo kanisani, yani lazima tuchanue kila kunapoitwa leo. Sasa unashangaa leo kuna watu hapo kanisani wana miaka takribani miaka 20, 30, lakini hajawahi hata siku moja kuomba. Yani hajui hata kuombea sadaka. Yani hajui. Kuna watu mpaka leo wana vituko, ni kwamba hawajui hata kuombea chakula wanapotaka kula. Yani hawajui. Huyo mtu yupo kanisani na ana miaka mingi sana yupo kanisani. Yani ameshakuwa sugu, hawezi kukua kiroho. Yani kuna wakati mwingine wageni watakuja kanisani wana wiki mbili tu tayari wameshakuwa kiroho, lakini yeye yupo pale pale, ameshindwa kukua kiroho. Huyo mtu ameokoka. Kwa hiyo Mungu anataka kuona kwamba huyu mtu ameweza kuokoka. Je, anakuwaje kiroho? Yani kuna dalili gani ambayo yani anaonyesha nini ukuaji wake wa kiroho? Lazima kila kunapoitwa leo ukue kiroho. Ulikuwa unamaliza, labda tuseme ulikuwa unamaliza dakika 5 naomba, kila kunapoitwa leo lazima kuongezeke. Ulikuwa unamaliza dakika 5, mara tunaingia dakika 20 unapiga maombi, unakuwa kiroho, unakuwa unaendelea kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ulikuwa unaomba dakika 20, tayari tunagonga dakika 40 bila shida kabisa. Ulikuwa unaomba nusu saa, tayari tunaingia lisali zima, upo tunamiminika. Na ndio maana leo ukitaka uone kituko kanisani, weka swala la mfungo. Hapo ndo utakapoona kituko kanisani. Sema shida ni moja, ni kwamba watu tunaweka ratiba ya mfungo. Tutakapoweka ratiba ya mfungo hatukutaniki kanisani. Ni kwamba eti mfungo huo ni wa siku 3, alafu mtu yupo wapi? Yupo nyumbani. Unapoweka mfungo maana yake tukutane kanisani. Hapo ndo utakapoona kuna kituko. Yaani kuna wakati mtu anaomba huko anapiga miayo, njaa, huyo bado hajakuwa kiroho. Sasa watu kama hao ndo tunatarajia waje waende mbinguni. Kukua kiroho hawataki. Yani wao wapo vile vile alivyokuwa mwaka jana ndivyo jinsi alivyo leo, alivyokuwa mwaka juzi yani hakuna mabadiliko yeyote ambayo yanatakiwa ya kuonyesha kwamba kweli wewe umeweza kuokoka. Yani kuna watu alivyookoka mwaka juzi ndivyo jinsi alivyo leo, na yupo kanisani anawahi kwenye ibada, anafanya kila kitu, lakini rohoni sasa hakuna mbegu yoyote ambayo imechanua kutoka kwake. Na ndio maana nikakwambia kuna vitu ambavyo Mungu anavihitaji kuviona kutoka kwako wewe ambaye umeokoka. Je, umeweza kukua kiroho au upo vile vile toka ulipookoka? Hujawahi hata kuombeaga sadaka kanisani? Hujawahi, sio kwamba nafasi haupati.
Nafasi zipo kanisani, lakini sio kama makanisa ya wenzetu haya wengi wengi. Hapo kweli nafasi hauwezi ukapata. Na hapo kunaga watu ambao wameshawahi kukua kiroho. Yaani makanisa ya watu 1000 akina Mwamposa au sijui akina nani, hakunaga mtu atakayeweza kukuaga kiroho pale. Yaani nilishasema haya makanisa ya watu wengi haya, kukua kiroho wewe ni ngumu sana sana sana. Hata kama una juhudi ya kufanya. Sikiza nikushauri kitu kimoja. Ukitaka kazi ya Mungu uifanye ipasavyo, usikimbilie kwenye makanisa ya watu kuanzia 1000. Kimbilia kwenye kanisa la watu wawili, alafu hao watu wawili wafanye wawe wengi. Mimi wakati naingia Dar es Salaam nilifikia kwenye kanisa la Mwenge pale, nani huyu anaitwa nani, nabii nani huyu Josephat, sijui Josephat Mwingira. Nilisali pale takribani miezi 4 5 hivi. Yaani nilijiona yani huku ndani hamna chochote. Kwanza kitu cha kwanza haufahamiki pale. Yani hata kama ulikuwa na huduma ndani yako, ulikuwa na kitu ndani yako, pale hauwezi ukapata nafasi. Sasa mimi nimekuwa katika mazingira ambayo ni ya kihuduma, mazingira ambayo yani mimi nakumbuka nimeanza kuhubiri nikiwa darasa la 4, nikiwa nyumbani kipindi hicho. Nipo darasa la 4 nikaanza kuhubiri kusimama madhabahuni, nikaanza kuhubiri. Sasa leo nitakujaje? Yani ndani yangu kabisa kuna kitu, yani kuna kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yangu nifanye. Mimi nimeanza kuimba nikiwa darasa la 2, nikaanza kuimba kwaya mpaka leo nipo naimba. Sasa sikuweza kupata nafasi kule. Mimi nilichokifanya, niliweza kutafuta kanisa la watu wachache ili nifanye kazi ya Mungu kama Mungu jinsi anavyotaka nifanye kazi ya Mungu. Kwa sababu ukikaa kwenye makanisa ya hawa watu ambao ni wengi, ndugu yangu, hautaweza kukua, hautaweza kuchanua siku. Yani nakwambia hivi, utakaa vile vile hata kama uwe na huduma, kwa sababu huduma yako hauionyeshi. Hata kama uwe na kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kitazidi kila kunapoitwa leo, kitazidi kufifia baadaye ya kuinuka. Nilichokifanya, nilitoka nikatafuta kanisa la watu wachache. Leo tunavyozungumza ni mwenyekiti wa vijana kanisani, lakini pia ninafundisha, ninahubiri kanisani. Kwa hiyo hizo ndo sehemu ambazo wewe kama Mungu amekupa kitu ndani yako, tafuta kanisa la watu wachache, alafu vuna watu wawe wengi. Leo nina vijana ambao wakisimama wana ujuzi wa kuhubiri, na nimeweza kuwachukua katika mazingira wakati wanaokoka wamenikuta mimi nipo pale pale kanisani, tena nikiwa kijana peke yangu, nimeweza kuwafundisha mpaka leo pia wanafundisha. Kwa hiyo hebu acha tuangalie katika kitabu kile cha Luka, ile sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 80 kamili. Kitabu kile cha Luka ile sura yake ya kwanza mstari wa 80. Tuangalie nini kinachozungumza hapa, ya kwamba mtu anapookoka anachotakiwa kitu kingine, au tuseme mtu anapookoka kuna kitu ambacho Mungu anakitarajia kutoka kwake ambacho ni kukua kiroho kila kuitwapo leo. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza 80, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Yaani akakua akaongezeka rohoni, yani akawa, yani kila kunapoitwa leo yeye anakuwa. Sasa Wakristo leo tupo kanisani hatukui kiroho miaka 800. Tuangalie tena kitabu kingine cha Luka hiyo hiyo sura ya pili mstari wa 52. Watu tupo kanisani hata kukua kiroho hamna. Tumebaki vile vile miaka yote nenda rudi. Haya, kitabu kile cha Luka sura ile ya pili mstari wa 52. Tumwangalie Yesu. Je, alibaki vile vile au na yeye alikuwa? Je, Yesu alikuwa kitoto au baada ya kila miaka ulipokuwa kila muda unaongezeka na yeye alizidi kuongezeka? Kitabu kinasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Yaani akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Kama alikuwa mfupi, maana yake akazidi kuendelea kukua. Sikiliza, Biblia inasema na kimo akampendeza Mungu na wanadamu. Yaani hivi leo fikiria Yesu leo angekuwa nyafupi, wale nyafupi, Kiswahili cha kifupi, angekuwa nyafupi hivi, yani singekuwa, yani tuseme, yani sijui tu, ni mpango wa Mungu, nisije nikazungumza vitu vingine. Ni mpango wa Mungu kwamba Mungu aliweka hivyo kwamba awe wa kimo fulani. Biblia inasema Yesu akazidi kukua na kimo kikazidi kuongezeka. Sasa wewe leo upo kanisani miaka 800, miaka sijui mia ngapi, wengi mmeokoka, sisi wengine bado hatujazaliwa mpaka leo tunavyozungumza mpo kanisani, lakini haujawahi kukua kiroho. Mwana wa Mungu, badilika. Unatakiwa ukue kiroho, uongezeke rohoni. Biblia inamtambua Yesu akakua, akaongezeka kimo, kimo kikaongezeka. Kama alikuwa inchi 2 zikawa inchi 3. Hakikushuka kimo, kiliongezeka. Yaani Biblia inasema kimo kikaongezeka na nguvu zikazidi kuongezeka. Sasa watu leo nguvu rohoni emte, kimo chenyewe ndio kile kile tu, kwa sababu umeokoka alafu bado unafanya dhambi vile vile, maana kimo chenyewe kimebaki vile vile, kunenepa penyewe hamna. Kwa hiyo tunasema ya kwamba mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka ni lazima tukuone ukikua kiroho kila siku. Ulikuwa haujui kuomba kabisa, lakini kadiri ya jinsi ulivyojiweka unazidi kukua kiroho, unazidi kuomba, unazidi kuomba. Mungu nitie nguvu, nipate ujasiri wa kuomba. Huko ndo kukua kiroho. Ulikuwa unaomba dakika 2, mara dakika 10, dakika 20, 30, nusu saa, masaa mawili, tayari umeingia kwenye mfungo wewe, yani tayari kabisa unaweza kufunga hata siku 2 dabo, kwa sababu umeshaongezeka rohoni, umeshakuwa rohoni. Fuatilia makanisa ya leo waumini. Ewe mchungaji ambaye upo pale, upo hapo na nisikiliza, fuatilia waumini wako. Je, wamekuwa rohoni? Je, hao waumini unao muda gani ndani ya kanisa lako? Je, rohoni kuna nini walichokibeba? Fuatilia. Alafu ukishafuatilia, chunguza sana waumini wako. Je, njia wanazoenenda, je, ziko sahihi? Kuna watu hawakui kiroho kwa sababu pia ya njia walizokuwa nazo za kimaisha, za kimaendeleo, ni njia ambazo zinawafanya wasikue kiroho. Sasa wewe upo kanisani alafu unaenda kuiba, utakuwaje kiroho sasa? Sasa hamna neno la kukwambia usiibe, hamna neno ndani yako. Kwa hiyo lazima ukafanye kile kitu. Kwa hiyo kukua kiroho ni ngumu sana. Kwa hiyo tambua hilo ya kwamba Mungu anataka muone mtu ambaye ameokoka akizidi kukua kiroho. Kiumbe chochote, tuseme ya kwamba ng'ombe akizaa, tunaanza kuona kitoto kinaanza kukua, kinaongezeka kimo. Mbuzi akizaa, hata binadamu pia anapojifungua baada ya mwezi siku 80 40, mtoto anatoka nje. Baada ya miezi mtoto anazidi kukua kimo, anaongezeka jinsi unavyomjali. Sasa wewe mpendwa, upo kanisani, mchungaji wako anakujali, lakini bado yani haukui, haujitoi kwamba acha na mimi nikue. Watu wanakumwagilia mbolea, wanakumwagilia maji, yani wanaweka kila kitu katika zao, lakini lile zao halikui. Yani maana yake haukui. Lazima mwisho wa siku watalinyofoa lile zao, wataliondoa, watalitupa. Maana yake ya kwamba yani wewe roho, yani watu kama walikuwa wanakuhangaikia, basi itafika sehemu watajitenga sasa na wewe. Acha tuendelee kuja kanisani, maana tumehangaika sana kumtengeneza, hataki kutengenezeka. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ebu angalia, je, umetoka ulipookoka na miaka mingapi? Je, rohoni pako pamekaaje? Umekuwa kiroho au bado uko vile vile? Kwa uchunguza pia katika sehemu hiyo, uangalie. Inawezekana ukawa unalia kwamba mbona wenzangu wanaomba muda mrefu, wenzangu mbona wakiomba wanajibiwa, wenzangu mbona 1 2 3, mbona mimi niko hivi hivi? Kumbe rohoni bado haujakuwa. Langu jina Benjamin Mahega. Mungu akitupa neema na nafasi tena, tutakuja tukutane katika kipindi cha, au tuseme katika somo namba 4 ambalo litakuwa linazungumzia nini?
Mimi na wewe hatujui, lakini anayejua ni Mungu ambaye ameweza kutupa neema na hili somo la kuweza kujifunza. Endelea kubaki hapo hapo, kazi inaendelea vizuri kabisa, na somo kila siku linarushwa. Yaani sio kwamba eti utapita mwezi, wiki hatujarusha somo, hapana. Yaani masomo yote yanafuatana, ya kwamba ikitoka leo asubuhi tukirusha, tunarusha tena kesho, tunarusha na kesho kutwa mpaka atakapoisha, ili usipate tabu sana ya kuweza kulielewa hili somo. Kwa hiyo tunaachia hizi video, tunashuti usiku saa 8, alafu asubuhi tunaweza kuziachia. Hivyo endelea kubarikiwa katika kazi ya Mungu. Langu jina Benjamin Mahega, nikutakia siku njema na majukumu mema. Amen.